Habari yako?
Salama. Vipi, unafikaga mpaka huko?
Hapana. Nimekuja huku kwa ajili ya kukutafuta wewe.
Ulikuwa unanitafuta? Kwa nini tena?
Kwa kile ulichoniuliza jana, au tayari umeshapata majibu yako?
Hapana. Bado sijapata majibu.
Basi tutafute sehemu iliyotulia ili tukae tuweze kuongea.
Tunaongea nini sasa? Wakati wewe ulisema hujui chochote kinachohusiana na Wanda.
Hilo ni juu yako, kutaka kulijua au la.
Sawa.
Nifuate.
MKE ASIEKUFA, MKE ASIEKUFA, MKE ASIEKUFA.
Mke huyo asiyekufa huyo.
Bwana Sengo, rafiki yako aliokotwa katika eneo la jalala na msamaria mwema akaletwa hapa hospitali. Baada ya vipimo tukaja kugundua kwamba mgonjwa alikula chakula au kinywaji chenye dawa ya Rohypnol. Hii dawa hutumika kwenye matumizi ya kuandaa watu ambao wanajiandaa kwa ajili ya upasuaji au ya kutibu kwa watu wenye matatizo ya kulala. Ila hii dawa ikitumika vibaya huwa sumu mbaya, na mtu akinywa anaweza akafanywa kitu chochote kibaya bila yeye mwenyewe kujua.
Anaendeleaje kwani?
Kwa sasa yuko salama, unaweza ukamchukua, lakini nashauri hili jambo ni la polisi, mnatakiwa mtoe taarifa.
Mimi naweza kusema asante kwa ushauri wako dokta, na nitalifuatilia vizuri polisi ili nijue nini kilichomkuta. Vipi kwa sasa naweza kumuona kwanza?
Haina tabu, labda hapa tu kuna jambo nilimalizia, alafu twende zetu.
Mimi sikujui mwanangu, na mimi unifahamu, ila sijui kwa nini unapenda kuwafuatilia waliokuwa wanaishi katika ile nyumba. Ila nina jambo moja mwanangu, ningependa ulifahamu.
Jambo gani?
Mimi ile nyumba nilimpa pesa dalali, ndio alionitafutia ile nyumba. Kwa hiyo wamiliki wa mule wala siwafahamu kabisa. Lakini ile nyumba ina mambo kidogo yaliyokuwa sio ya kawaida.
Mambo yapi hayo ambayo sio ya kawaida?
Huwa nasikia sauti za nyoka mara kwa mara. Nimejitahidi kutafuta nyoka mtaa ule wote, sijawahi kumuona hata mara moja.
Nyoka? Huyo nyoka design kama anafokafoka fulani hivi, si ndio?
Ndiyo, na sio hilo tu. Hata nikilala mlango wazi ile nyumba hajawahi kuja kuiba mtu hata mara moja. Na kuna muda nikilala huwa naota ndoto, nikiamini kabisa zile sio ndoto, nilikuwa nikipata ugeni wa kweli.
Sasa unaendeleaje kuishi sehemu kama hiyo bila kuchukua hatua?
Nilichukua uamuzi wa kumuita mganga aje kuifanyia tambiko ile nyumba.
Baada ya kumuita huyo mganga?
Vipi mganga? Mbona unaondoka na huniambii chochote?
Naomba nisamehe, siwezi kukusaidia kwenye hili.
Huwezi kunisaidia? Kivipi?
Hii nyumba haihitaji tambiko. Na nikilazimisha zaka nikuta mambo ambayo kwa sasa sihitaji yanikute.
Mbona unanifunga? Niweke wazi na uniambie. Na je, vipi kuhusu usalama wangu humu ndani? Niko salama kweli?
Kilichopo humu ndani kimenizidi vyeo na nguvu. Kuhusu usalama wako, upo salama kabisa humu ndani. Mtu yoyote atakayezulika ni yule mtu ambaye atakayejaribu kukuzuru wewe ukiwa ndani ya hii nyumba. Samahani mama, huwe na siku njema.
Itakuwaje swala? Sielewi.
Kwa hiyo huyo mganga kukwambia ni mambo gani yanasababisha Hiyo nyumba kuwa hivyo?
Hapana, sikulizika na majibu hayo. Nikatafuta mganga wa pili, wa tatu hadi wa tano. Wote majibu yao ni hayo hayo. Na mwisho wa siku wakanionya nisifuatilie hili jambo. Nilipoacha kufuatilia, ndoto zile za ajabu zilikata. Zimekuja kurudi baada ya wewe kuniuliza kuhusu swala la Wanda. Kwa hiyo nikupe ushauri, lakini pia nikuombe, achana na habari za kumfuatilia huyo mwanamke.
Lakini
hakuna cha ulakini. Na sitaki tena uje nyumbani kwangu, iwe mwanzo na mwisho.
Pole sana ndugu yangu. Naomba unisamehe mimi kaka.
Yaani kiukweli sikutegemea kabisa kama Mwasi anaweza kunifanyia kitendo kama hiki.
Hata mimi sijawahi kusikia kama Mwasi amewahi kufanya kitendo kama hiki. Na hii ni mara yake ya kwanza. Lakini kama utakuwa na kiasi cha pesa kidogo, tunaweza kwenda kumfungulia mashtaka. Unajua huu mji ukiwa na pesa atatafutwa haraka na tutamkamata tu.
Sengo, yani nitaipata pia pesa ikiwa Mwasi ameniibia pesa yangu yote milioni 32?
Kakoso, milioni 32 au milioni 3? Mbona mchanganya?
Nisamee ndugu yangu, kikweli sikukueleza ukweli, nilikuficha. Ila ukweli ni kwamba Mwasi ameniibia milioni 32. Ni pesa ambayo niliuza dhahabu nilipokuja mjini awali.
Do. Kwa hiyo Mwasi amekuibia milioni 32.
Sengo, umesema kwamba tukiwa tuna pesa Mwasi anaweza kakamatwa chap. Ni kama kiasi gani hivi labda?
Sina uhakika au maximum kiasi gani kinahitajika. Lakini kama tukiwa na milioni 1, milioni 1.5 hivi, anaweza akatafutwa na akapatikana chap sana.
Milioni 1, milioni 1.5. Nitaipata wapi mimi ikiwa Mwasi amechukua pesa yote ya maisha yangu? Eh? Sengo, tumeshamtafuta sana Mwasi bila mafanikio ya kuweza kumuona. Yaani nahisi kupagawa.
Usipagawe. Ni swala la muda tu. Mimi na imani tutampata kama tutamtafuta taratibu.
Kuna jambo nimefikiria.
Ila nilikuwa nahitaji msaada wako.
Sawa, wewe niambie tu chochote. Kama liko ndani ya uwezo wangu basi nitakusaidia.
Unajua hiyo pesa mimi siwezi kumwachia Mwasi. Ni lazima niipate. Lakini kama ulivyozungumza, ili niweze kuipata kirahisi nahitaji pesa.
Ya, ni kweli. Kwa hiyo ulikuwa na wazo gani?
Nilikuwa naomba uniazime pesa kidogo, kama 100,000 hivi, ili mimi niweze kurudi kijijini. Kuna jambo nikienda kulifanya, nitaipata hiyo pesa kuweza kumtafuta Mwasi.
Sawa. Wewe ulikuwa unatarajia kuondoka kwa lini?
Mimi nadhani inabidi niondoke leo leo, kwa sababu siwezi kuendelea kumtafuta Mwasi ikiwa sina pesa. Vipi kama nikimpata na akakataa kuchukua pesa zangu? Nitapata wapi pesa za kuendesha mashtaka?
Basi sawa, haina shida. Wewe jiandae nikusindikize.
Sawa.
Mwasi, nikikushika.
Kakoso. Oh, Bwana Kipala. Kuna nini?
Samani. Nilikuwa nataka nihakikishe kama ni wewe au la.
Ina maana Kipala leo wewe unifahamu mpaka unihakikishe?
Nakufahamu vizuri sana. Ila siku hizi za karibuni nimeona vitu ambavyo nikikaa nikijiuliza ni vya kweli au la, huwa sipati majibu kabisa.
Vitu vipi hivyo?
Tuachane na hayo. Mbona umewahi kurudi kijijini?
Ni kweli. Ila kuna jambo nimekuja kulifanya mara moja, kisha nitarudi mjini.
Oh, sawa. Karibu kijijini. Kama ulivyotuacha ndivyo ulivyotukuta. Japokuwa nilikuwa nakupigia simu zangu haupokei. Nikasema kashajipata huko mjini tena hapokei simu za watu.
Vipi? Wanakijiji bado wamekukasirikia? Au mambo yashabadilika na kurudi kama zamani?
Oro ni oro. Wanakijiji wa kijiji hichi unawajua jinsi walivyokuwa na nongwa, na lile jambo lilikuwa ni kubwa Kakoso. Kuna wanakijiji baadhi nikikutana nao njiani nikiwasalimia wanaitikia, lakini kuna wengine hawaitikii, na unakuta mtu anakuashia furu anakupita kama kishada. Shwa!
Usijali. Kila kitu kitakuwa sawa.
Basi sawa. Vipi lakini si bado upo hapo kijijini mpaka msimu wa mavuno ama mguu wa kuingia na kutoka?
Japo kesho naweza nikarudi kuelekea mjini.
Hakuna shida. Ila jioni nitakuja kwako na mazungumzo na wewe ya kina zaidi.
Karibu.
Ile begi itakuwa limejaa hela. Leo naenda kuokota leo.
Vipi?
Nimekutana na Kakoso. Amenichunia. Yaani kama vile hajawahi kuona simu zangu kabisa.
Mbona amewahi kurudi? Si ulisema amehamia mjini?
Mimi sijui kwa nini amerudi mapema. Ila nimemwambia usiku nitaenda nyumbani kwake ili nikaongee naye kwa kina zaidi.
Yaani usiku wanaume wenzio wanakaa majumbani kwao na wake zao. Lakini wewe unaanza kutoka kwenda kubishana na mwanaume mwenzio, tena kwa mambo ambayo hayakuhusu hata kidogo.
Unanizoea siku hizi eh? Nakuuliza, unanizoea siku hizi? Maneno gani hayo ya kumwambia mumeo? Pumbavu wewe.
Nakuzoea eh? Nakuzoea kwa kitu gani? Nakuzoea na kwambia ukweli. Yaani tangu msiba wa Wanda basi umekuwa juu. Mara ugombana na wanakijiji, mara umemwona marehemu, mara Kipara. Kwani wewe ndio uliyefiwa? Mbona sikuelewi, unanichanganya?
Tatizo lako wewe, unachukulia mambo makubwa kwa wepesi. Mimi nataka kujua nini kinachoendelea.
Okay, hapi. Pude, unatakiwa umfokee Asma. Aone kabisa kwamba unamaanisha. Sawa?
Sawa director.
Mwekee sauti, mwekee sauti. Action.
Subiri kwanza wewe.
Bro, vipi tena?
Basi unaona stand ilivyo ya mchongo hii.
Ndugu zangu, hivi mnatarajia mnaweza mkapata kazi yenye ubora kwa kutumia vifaa vibovu kama hivyo?
Da bro, unajua tena gharama.
Afu hela zenyewe hatuna sisi, tunaona hapa maisha ni magumu.
Sio kila muuza vifaa vya production ana bei kubwa. Ngoja niwape msaada kidogo. Shika stendi hii hapa ya kisasa kabisa. Ndugu yangu, usitarajie kupata kazi yenye ubora kwa kutumia vifaa visivyokuwa na uhakika. Ndiyo, ni sehemu moja tu unayoweza kupata vifaa vyenye uhakika na vyenye kuweza kukupa kile unachokitaka. Ngopo Camera Accessories wanajihusisha na uuzaji wa production pamoja na vifaa vyake, tena kwa bei rahisi mno. Kama unavyoona, nimeweza kuwazawadia stendi ambayo nimeipata kwa Ngopo Camera Accessories, tena kwa bei rahisi. Yaani Waswahili wanasema bei kitonga. Ndiyo, usiogope na kuhisi kwamba Kila muuza vifaa ana bei kubwa, lakini kwa Ngopo ni bei kitonga. Tunapatikana Kariakoo, mtaa wa Uhuru Plaza. Unachotakiwa kufanya baada ya kufika Kariakoo, angalia jengo lililoandikwa Uhuru Plaza. Panda ngazi nyekundu, utakutana na duka namba 22. Hapo utakuwa umefika Ngopo Camera Accessories. Kwa wewe ambaye uliyepo mkoani au nje ya nchi, tuna uwezo wa kukufanyia deliver na ukavipata kwa uhakika. Unachotakiwa kufanya ni kuchukua namba iliyopo hapa kwenye skrini yako na uweze kupiga moja kwa moja, utaongea na Ngopo Camera Accessories. Au pia una uwezo wa kutembelea katika mitandao yetu ya kijamii kama vile Instagram. Ingia Instagram, andika ngopo_camera_accessories. Utaweza kuwasiliana na kuweza kuona vifaa vyetu aina tofauti tofauti ambavyo wewe utakuwa unavihitaji. Kikubwa tu iwe inahusiana na mambo ya production. Ni matumaini yangu utakuwa umeweza kupata taarifa na hutokubali kutumia vifaa vibovu kama ndugu zangu ambao niliwakuta wakitumia. Ngopo Camera Accessories, habari ya production wewe.
Ilele ile ile nyangologoso.